Tayari chama kimeshatoa taarifa yake, na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu, hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu, maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo. Hii kitu tunaliachaje hivi? Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza, asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungura. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka. Na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea. Na mimi nimewapongeza pia. Na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu. Nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Niambia kuhusu swala la katiba mpya. Nisisitize. Na umesema vizuri sana. Ukasema unajua wananchi wanataka. Mimi nataka uniambie wapi umeona wananchi wamebeba mabango wanasema tunataka katiba mpya. Tuambiane ukweli. Zaidi ya sisi wanasiasa. Na sisi wanasiasa kwenye katiba mpya tunataka mambo mawili matatu. La kwanza, tunataka tume huru ya uchaguzi. Kweli si kweli? Tume huru ya uchaguzi. Niambie mwananchi, tume huru ya uchaguzi inampelekea unga? Inampelekea ugali? Tunataka ili tutengeneze loophole ya sisi kushinda madaraka. Full stop. Hakuna kingine. Lakini kingine kikubwa, tunataka demokrasia na uhuru wa kuendesha mambo yetu. Ndio makubwa. Niambie, hii nchi haina uhuru? Sisi tumebahatika kutembelea nchi ambazo hazina uhuru. Ukienda utaona kweli changamoto ya kukosa uhuru. Mengine chama kimeshakuwa kikieleza msimamo wa chama, na mimi wala sirudii.